Jeshi la Magereza linaendelea na shughuli za ubunifu zinazoipunguzia serikali gharama za uendeshaji wa magereza nchini. Katika mwendelezo wa Kazi Iendelee kutoka Jeshi la Magereza nchini, tupo katika magereza matatu kuangalia shughuli za ubunifu na tija yake kwa nchi na taifa kwa ujumla. Tutakuwa na gereza la kilimo na ufugaji Mbigiri lililopo wilayani Kilosa. Tutasafiri mpaka wilaya ya Kilombero, gereza la kilimo la Idete, na kisha tutamalizia gereza la wilaya ya Same. Gereza la kilimo na ufugaji la Mbigiri lina shughuli nyingi za ubunifu zinazolifanya liwe na mengi ya kujivunia, lakini leo tutaangalia kwa muktasari ubia wa gereza hilo na NSSF kunakozaa kilimo cha miwa na kiwanda cha sukari cha Mkulazi kitakachoongeza kiwango cha sukari inayozalishwa na viwanda vya ndani.
Wafungwa wamefanya kazi kubwa ambao kwa chini ya jeshi la magereza, gereza Mbigiri pamoja na askari. Ni kazi kwa ni kubwa, lakini hata hivyo sehemu kazi zingine wanafanya raia vibarua ambao wanatuzunguka.
Kampuni ya Mkulazi kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza imewekeza katika mradi wa kilimo cha miwa na kiwanda cha sukari Mbigiri, ambapo mpaka sasa hekta 2810 tayari zimeshalimwa na kuweza kupanda miwa. Na katika kilimo cha miwa kampuni imewekeza katika mifumo ya umwagiliaji kama tunavyoona mabwawa haya makubwa ambayo yamejengwa kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa maji kwa ajili ya kumwagilia. Lakini pia kampuni imeweza kununua vifaa kwa ajili ya kuweza kulima mashambani, kutengeneza barabara na shughuli nyinginezo. Mradi huu utakapokamilika utaweza kuzalisha tani za sukari 50,000 na hivyo kuwezesha kupunguza tatizo la sukari nchini. Lakini pia mradi huu unahusisha wakulima wa nje ambao watatakiwa kuzalisha tani 150,000 za miwa ambazo zitatumika kama malighafi kwa ajili ya kuweza kuchakata sukari na hivyo kuweza kuwapatia kipato wananchi na kuongeza uchumi wao. Lakini pia kampuni katika kufanya kazi hizi za mashambani pamoja na za kiwandani itaweza kuajiri wafanyakazi wasiopungua 1900 ambao kati hao wengine wataweza kufanya kazi mashambani na kuweza kuwapatia kipato.
Tuna hizi mbegu za kisasa ambazo zimefanyiwa maboresho kutoka kwenye kituo cha utafiti hapa Kibaha cha sukari na miwa. Mbegu ambazo sasa sisi tunazo hapa, tuna R570, tuna N41, tuna R579, tuna N19. Hizi mbegu zinaweza kutoa kiwango kikubwa sana cha mavuno katika eneo dogo. Kwa mfano sasa hivi hizi ambazo nyingi ambazo nimezitaja hapo tunatoa mpaka tani 120 kwa ta moja. Kwa hiyo ni tofauti na zile NCO ambazo ilikuwa haziwezi kufika hata tani 70 au 80. Kwa hiyo sasa hivi tunajikuta tuko katika hizi mbegu ambazo zimeboreshwa na kufanyiwa utafiti mkubwa sana vituo vyetu vya utafiti wa miwa na sukari. Na wahakikishia Watanzania mara baada ya sisi kiwanda hiki kukamilika, tuko katika hatua za mwisho. Kiukweli tutaongeza kiwango kikubwa sana cha uzalishaji wa sukari na hata kufikishia mahitaji kwa Watanzania wengi, na sukari itapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tuko vizuri na sisi tuko kwa ajili ya kuchapa kazi kuhakikishia Watanzania wanapata kile ambacho kinahitajika kutoka kwa serikali yao, na sisi ambao wanatutuma tuwatumikie.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mradi huu mkubwa katika eneo la magereza. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuamini sisi magereza. Mradi huu ni mkubwa na unamilikiwa na ni mradi mkubwa wa serikali, ikiwa ni cha serikali pase. Kwa hiyo wabia wake wakubwa ni jeshi la magereza kupitia COPCSO na wenzetu wa NSSF. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameamini jeshi la magereza na NSSF kwa kuleta mradi mkubwa hapa kwenye eneo la gereza Mbigiri.
Tunajenga kiwanda cha sukari kenye uwezo wa kuzalisha sukari za aina mbili, sukari ya brown na sukari nyeupe. Sukari ya brown itakuwa inatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, domestic use wazungu wanasema, na sukari nyeupe itakuwa inatumika kwa ajili ya viwanda. Kiwanda chetu kina uwezo wa kuzalisha ya kuchakata miwa Kwa siku tani 2500 na kina uwezo wa kuzalisha umeme kila saa megawati 15. Kiwanda chetu kimezingatia mazingira, ndio maana tumejenga boiler yetu ambayo ina uwezo wa kuchuja mvuke ukitoka nje usiwe na amonia au safa ya aina yoyote. Na kitengo hicho cha kuchujia mvuke kinaitwa electro precipitator. Ni teknolojia mpya ambayo inatumika kwenye viwanda saizi ambayo ina kimazingira inahitaji. Pia maji machafu ya kiwandani yana sehemu ambayo itakuwa inaenda kuchakatwa pia, na hiyo sehemu inaitwa effluent treatment plant ambayo ina uwezo kuchakata lita 5000 kwa saa. Kama unaona nyuma yangu huku kuna kazi ya ujenzi wa kiwanda inaendelea, na hii ujenzi wa kiwanda umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni kazi ya civil ambayo inahusika kujenga foundation ya kiwanda. Sehemu ya pili ya kiwanda ni mechanical installation ambayo utaona mavyuma yanasimama, na sehemu ya tatu ambayo ni machinery fabrication and transportation ambayo sehemu kubwa inafanywa India. Mpaka sasa tumepokea structure support ambazo Kiswahili tunasema nguzo za kushikilia mitambo. Katika utengenezaji hiyo ni imekamilika 100%, asilimia 65 tu ziko site. Machineries ambayo ni mitambo ya kuchakata sukari mpaka sasa utengenezaji umefika asilimia 75, na tunangoja asilimia 15 ni upande wa refinery ambao vitu vingi ni vya kununuliwa madukani. Na kilicho tukaweza kwa tusinunue hivi mitambo mpaka sasa hizi ni sehemu ya kuwekea hivi vifaa vikija hapa site. Ni electronics ambazo zinahitaji kwenye, na kwa sababu ukienda kule chini kabisa kuna sugar godown, tunaongeza tukishamaliza hiyo tutaleta vifaa. Mpaka sasa project inaenda vizuri na tumefika asilimia 55. Kiwanda kilianza wakati wa COVID na tulikuwa tulisimama kama miezi mitano kupisha COVID. Hiyo pia imeaffect project, na sasa tunategemea kufika mwezi wa 11 tutakuwa kiwanda kinaanza kuchakata sukari.
Wananchi wameanza kunufaika na ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mkulazi kilichopo katika gereza la Mbigiri.
Nufaika anasema na mengi, kwa sababu unapokuwa na ajira unajipatia kipato, watoto wanasoma, familia inajua baba kaenda kazini, kwa hiyo maisha yanaendelea hivyo hivyo kidogo kidogo. Tuna imani kabisa panapokuwa na mradi au panapokuwa sehemu na uzalishaji umeingia, manufaa lazima yanakuwepo, kwa sababu hata kama kulikuwa na ajira zinapungua, lakini zinakuja zinaongezeka.
Nafanya kazi ya ujenzi. Kiukweli mimi nanufaika, nimenufaika sana. Nimenunua mimi kimaisha, namshukuru Mwenyezi Mungu, nasaidia familia yangu kidogo na mimi pia nanufaika.
Nashukuru imenisaidia na bado inazidi kunisaidia, inazidi kunifungulia na malengo kadha na kadha. Napenda kuwaambia wenzangu ambao wako mbalimbali, karibuni, tuko mahali hapa, kampuni inatusaidia na bado tunaamini mpaka kampuni ikiisha tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Tunasaidia familia zetu na inatusaidia pamoja sisi pia.
Kuna faida nyingi kufanya kazi katika viwanda kama hivi vya awali vya sukari vya Tanzania. Kwa mfano kama mimi nimepata ajira ambayo inanipatia kipato ambacho nitakitumia na familia yangu. Pili, wakazi wa maeneo haya, vijiji hivi hapa watanufaika kwa kupata pia ajira za awali. Vijana wapo wamejitokeza kwa wingi. Kutakuwa na wakulima wa miwa, watasupply miwa, watalipwa pia, watajipatia pesa. Faida zingine baada ya kiwanda kukamilika, nadhani watu watawekeza, kutakuwa na biashara tofauti tofauti, watu watakuja hapa, watajenga labda pembeni pembezoni maduka. Kwa mfano kama sasa hivi hapa tuna shopping center ambayo ina kina mama wanapika vyakula kwa ajili ya staff walioko. Kuna maeneo ya kwenda kupumzika. Kwa faida ni nyingi kiuchumi.
Gereza Mbigiri ni gereza la kilimo na mifugo. Sisi tuna upande wa mifugo tuna ng'ombe wa nyama, pia tuna kondoo na kuna mbuzi. Upande wa ng'ombe ni ng'ombe wa nyama.
Ng'ombe wa nyama aina ya ng'ombe ni ng'ombe aina ya Borani. Ng'ombe hawa ni wazuri, wana afya nzuri. Sifa yake kubwa ng'ombe wa Borani ni kwamba kwanza ni wanene, ni wazito na wanauzika. Uwepo wa gereza Mbigiri katika eneo hili ni kwamba ndugu zetu hao wa majirani zetu wanapata utaalamu kutoka kwa wataalamu wangu wa gereza Mbigiri, kwani tunao wataalamu wengi wanapata utaalamu wa namna ya kuendesha mifugo kwa kisasa kama sisi tunavyofanya, namna ya kuogesha, namna ya kuwatibu, mpaka muda mwingine wataalamu wangu wanakwenda kutibu mifugo ya jirani.
Eneo hili letu, ile eneo letu ni kubwa. Tunatumia wafungwa katika kusimamia hawa mifugo. Kwa nini tunatumia wafungwa? Tunatumia wafungwa kama zana ya urekebishaji, ili kwamba wanapotoka hapa wawe wameanza kujijua, kujifunza namna ya kufuga ng'ombe bora. Kwa hiyo tunatumia katika kukamilisha ile zana ya urekebishaji ambayo ndio lengo la kuweka magereza.
Mimi ni mtaalamu wa artificial insemination au kwa Kiswahili tunaweza kusema uhimilishaji mifugo kwa njia ya chupa. Jeshi la Magereza hususan gereza letu la Mbigiri limefuata muhtasari wa tuseme Wizara ya Mifugo ambayo ilielekeza magereza ya mifugo pamoja na wafugaji binafsi kutumia njia bora ya kuhimilisha mifugo au kupandisha mifugo ili kuweza kupata ng'ombe bora kwa upande wa maziwa, lakini hasa sisi kwa upande wa nyama, kwa sababu ng'ombe wetu hawa kipindi cha nyuma walikuwa ni wale short horn zebu, yani ng'ombe wa kienyeji. Hivyo tulibadilisha tukawa tunapandisha kwa njia ya mkono kwa ajili ya kuboresha vinasaba vya ng'ombe hawa ili kuweza kuwa na uzito mkubwa pamoja na nyama bora kwa ajili ya kulisha wafungwa pamoja na staff, yani askari, lakini pia tunaweza kuwahudumia raia ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo mpaka sasa ng'ombe wamebadilika na kuona kwamba wako kama ni borani ambao kutoka kwenye ile short horn zebu, ng'ombe wa kienyeji jamii ya Kimasai, kuwa ng'ombe bora wa nyama. Kwani ng'ombe hawa wanakuwa haraka na pia wanakuwa na nyama bora ambayo inafaa kwa ajili ya chakula. Hivyo jeshi la magereza limeweza kujimudu kwa upande wa chakula, ambapo nyama inalishwa kwa magereza ambayo yanatuzunguka mkoa wa Morogoro, magereza matano. Tunalisha tenda nyama sisi hapa gereza Mbigiri. Hivyo limeweza kupunguzia gharama ya taifa au serikali kuweza kulisha wafungwa. Lakini pia majirani zetu wanaotuzunguka pamoja na raia huwa wanakuja kununua nyama hapa tunapokuwa tumechinja kwenye machinjio yetu hapa.
Mbali na uwepo wa mifugo, mdau serikali inataka magereza ijitoshe kwa chakula. Kwa hiyo sisi kama gereza Mbigiri tuna mashamba makubwa. Kumbuka eneo langu lote lina ekari 17,730. Kwa hiyo ni eneo kubwa, eneo kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo tumechukua jukumu la kuanza kilimo na tunalima mpunga, mahindi na mazao mengine. Kwa hiyo tuna sisi ile jukumu la chakula kwa 100%. Kwa mfano mwaka jana tumelisha mpaka magereza ya mkoa wa Pwani, magereza mengi tumesaidia chakula, na baadhi ya magereza mkoa wa Morogoro, kwa mfano Kiwonda, Mtego wa Simba, Mkono wa Mara, wa Mikuu, wa Mivijana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya magereza ambayo tumeyasupport kwa chakula. Na muda huu tunaandaa mpunga tani ya tani 20 kupeleka kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, mikoa ya Tabora, mikoa ya Simiyu, Singida na Shinyanga. Sisi hapo tunajitegemea 100%. Yaani hatutegemei serikali, hatutegemei kutoka serikalini. Kwa hiyo limepunguza matumizi ya serikali, tumebana matumizi kwa jinsi hiyo.
Gereza la Kilimo la Idete linakamilisha miundombinu ya skimu ya umwagiliaji katika kufanikisha kilimo cha mpunga kwa mwaka mzima.
Tulipofika mwaka 2021 tarehe 27 Aprili, serikali kwa mapenzi mazuri iliamua kukabidhi mradi huu kwa jeshi la magereza, ambapo Afande Meja General Suleimani Mungia Mzee NDC akatewa kikosi kazi cha wahandisi na wajenzi kuja kujikita mahali hapa kwa kushirikiana na Tume ya Umwagiliaji Kanda ya Morogoro. Mradi huu matarajio yake ni makubwa, kwamba sasa tunakokwenda tutahitaji kuwa na kilimo cha kisasa, tunahitaji uzalishaji wa tija, tutahitaji kupata mazao zaidi ya maradufu tuliokuwa tukitegemea zaidi, ambayo itanufaisha wanafunzi wetu, jamii, jeshi kwa ujumla na serikali kwa ujumla, na hata kuuza ziada nje ya nchi. Na sasa hivi mradi unavyoendelea mpaka sasa hapa ulipo, kwa ufupi tumesha kwenda hii awamu ya pili ambayo itokana na ile awamu ya kwanza, tumefikia asilimia 40.2, ambapo tunaweza sasa kumwagilia ekari 200, na huko tunakoelekea sasa unaendelea usanifu ambao tutakuja kutengeneza kugawa maji kwenye mashamba, kufanya usawazishaji wa mashamba ili maji yaweze kutuama vizuri, ili kuja kufikia hekta za lengo 1000 katika mradi mzima. Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa tunaita kazi iendelee. Unaona miradi ile mingine yote tuliokuwa nayo, ameona nia ya dhati, kazi iendelee na miradi yote inaendelea. Tumshukuru sana. Na kama uliona bunge la mwaka huu, serikali imetangaza kupitia Wizara ya Mambo Ndani ya Nchi, alipokuwa anatangaza Mheshimiwa Naibu Waziri, imepitisha shilingi bilioni 2.8 kuweza kuendeleza huu mradi wa Idete. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kumshukuru waziri wetu wa mambo ya ndani Mhandisi Injinia Masauni, nimshukuru sana mkuu wetu wa jeshi ambaye ni muongoza maono Afande Meja General Suleimani Mungia Mzee NDC. Kwa umoja na serikali yetu pendwa tutahakikisha huu mradi unaleta tija.
Tunashukuru kwa hatua tunayoenda nayo kwa sababu serikali yetu bado inaweka jicho kwenye mradi wetu. Tunashukuru uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kwa bajeti hii tumetengewa, kama alivyosema mkuu kule mwanzo, tumetengewa kiasi cha shilingi bilioni 2.8. Hakuishia hapo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kupitia kilio alichopelekewa na kamanda wetu mkuu wa jeshi Kamishna Jenerali Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, watu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na wao wataingiza pesa katika kujenga mradi huu ili kuunga nguvu zetu zilizowekeza katika mradi. Kwa hiyo bajeti nao wametenga kuweza kuendeleza ujenzi wa mradi huu. Huu mradi tunaita ni mradi unaofuata mwanguko wa asili. Katika umwagiliaji tuna mifumo inafuata mwanguko wa asili. Kuna mifumo inabidi tusukume maji kwa nguvu ya jua au nguvu ya umeme. Sasa huu mfumo wa unaofuata mwanguko wa asili una faida nyingi, lakini faida kubwa, hatuhitaji nishati. Tukifungulia tu maji, maji yanakuja yenyewe. Kwa hiyo ingekuwa tunahitaji nishati, ingehitaji uwekezaji mkubwa wa kulipia bili za umeme, kulipia nini. Kwa hiyo ni advantage moja kubwa kwa mradi wa aina hii.
Tukumbuke gereza la kilimo limezungukwa na wananchi katika vijiji vya Ndundu na Mawala na Videnge. Huu mradi kwa mara ya kwanza tulipoupata na tulipoanza, serikali ipo tukabidhi tarehe 27 Aprili, tuliwatangazia wananchi mwaka 2021 kwamba tunaanza mradi mkubwa wa serikali wa umwagiliaji. Kwanza wakati tunajenga, wananchi walinufaika kwa kupata kazi katika ujenzi kwa maana ya vibarua. Lakini akina mama ambao nao wako kwenye kijiji hiki walipata kazi za kuuza chakula kwa maana ya mamalishe. Sasa baada ya kuanza huu mradi, wananchi bado wataendelea kunufaika nao. Kwa kwanza wataanza kupata elimu kwa kuwa tutakuwa na kilimo cha kisasa. Kilimo cha umwagiliaji kinahitaji elimu ya kisasa, wataalamu wa kisasa, mitambo ya kisasa. Wananchi watapata elimu kwa sababu ya mahusiano ya mapana ya ujirani mwema. Wakipata elimu, vile vile tunapoendelea na umwagiliaji, sio kwamba tutaendelea kutumia maji muda wote. Kuna eneo ambalo mwisho wa mashamba katika zile hekta za ukamilifu 1000 maji yatakuwa yanatoka. Yanapotoka maji kule, wananchi watakuwa na wenyewe wanapata faida ya kuyatumia yale maji kwa shughuli zao za kilimo. Wakati wamepata elimu ya kilimo na maji yanayoenda kule, watakuwa wanapata faida. Hata huku gerezani tunao wanafunzi ambao wanarekebishwa sasa hivi. Utakuta nao wanafunzi hao ambao ni wananchi watakuwa wanapata elimu ya kilimo, na wakienda uraiani Watakuwa wanafanya shughuli za tija. Utakuta mfereji unaelea ambao uko chini ya reli ya Tazara umejengwa juu kwa ustadi wa hali ya juu kwa kikosi kazi nilichokisema cha Jeshi la Magereza cha ujenzi cha wahandisi. Yote haya yamewezesha na Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha na kuhakikisha kwamba hii miradi inakamilika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na kazi iendelee.
Tupo Gereza Same, jitihada ambazo tunazifanya ambazo ni za maendeleo, tunayo miradi kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa tofali. Ni mradi ambao tunauendesha kisasa. Tunasema kisasa kwa sababu tuna mashine za umeme mbili, lakini pia na mixer mbili. Mradi huu unatusaidia katika mapato yetu, kupata mapato ya kila siku, kwa sababu tofali hizi tunazozalisha hapa tunauza kwa wadau mbalimbali wa taasisi za serikali kama mashule, vyuo, halmashauri, katika ujenzi wa madarasa, lakini ujenzi wa miundombinu ya hospitali za serikali. Lakini pia tunauza kwa wananchi wa kawaida. Kwa siku kiwanda chetu kama mnavyokiona kinaweza kikazalisha tofali mpaka 2100, tumeshuka sana 1900 kulingana na uhitaji wa wananchi. Na stoku ya tofali tulizonazo mpaka sasa hivi zinakaribia 23,000. Ni kiwanda kikubwa na kimekamata soko kubwa kwa mji wetu wa Same. Hivyo uwepo wa kiwanda hiki umechangia au umechagiza maendeleo ya ujenzi katika wilaya yetu ya Same.
Kutokana na mradi wetu wa tofali umefungua fursa kwa wananchi, kwani katika uhitaji wetu mkubwa wa mchanga tunanunua mchanga katika mashimo ya watu binafsi na kulipa ushuru wa halmashauri, hivyo kuingiza mapato katika halmashauri yetu, na pia kwa mwenye shimo kupata kipato kwa ajili ya kujiendeleza na maisha. Pia kwa tofali zetu kwa ajili ya kutafuta ubora wa hali ya juu, Same tuna maji mengi ya chumvi, hivyo basi tumetafuta maji na tunanunua maji kutoka katika visima binafsi vyenye maji mazuri na yenye ubora, ambavyo vinaleta matofali yetu kuwa tofauti na matofali ya watu wengine wa pembeni, na hivyo basi tofali zetu kuwa kimbilio zaidi, kwa maana ina ubora wa hali ya juu.
Ubora wa tofali zetu, kwanza tuna certificate ya ubora wa kiwango ambayo tumeipewa, ambayo inathibitisha ubora. Tuna tofali za aina mbili. Tofali za kwanza ni tofali za inchi 6 ambazo tunafyatua tofali 25 tu, na tofali za inchi 5 ni tunafyatua tofali 30. Kwa hiyo tofali zetu kwa mfuko. Kwa hiyo tofali zetu zinakubalika kwa upande wa taasisi za serikali, pia na raia wanazikubali. Hatujapata changamoto yoyote juu ya hilo. Kwa hiyo certificate yetu ya ubora tunailinda.
Tuna mradi mwingine wa kiwanda cha kutengeneza chain link wire au fence. Ni kiwanda kidogo.
Na hii kiwanda ni cha kipekee hasa ukizingatia kinaendeshwa na askari ambao tunapeleka huduma kwa jamii, hasa kufanya mabadiliko kwa upande wa wahalifu. Kwa moja ya sifa ya hiki kiwanda kinasaidia kurekebisha tabia ya wahalifu, na wakitoka hapa wanatoka na ujuzi. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha jumla ya fence wire 30 kwa siku mpaka 40 kutegemeana na uhitaji wa soko. Lakini pia uzalishaji huu unasimamiwa na askari pamoja na wafungwa.
Wafungwa wote ambao tulioko nao hapa gerezani wanafanya kuja kujifunza katika kiwanda hiki, na tunachofanya ni kwamba tunawatumia wafungwa tofauti tofauti. Wafungwa wanaojifunza hapa ni asilimia kubwa. Kwa hiyo leo wakija wachache na kesho wanakuja wachache wanajifunza. Lengo letu tulikuwa tunaamini kwamba baada ya kutoka hawa wanafunzi wetu ambao ni wafungwa, watakapokwenda kule uraiani wanaweza wakafanya hizi kazi ambazo wamejifunza hapa. Wanaweza wakaanzisha vikundi vya watu watatu wanne, wakanunua mashine yao na vile vile wakaweza wakaifanya kazi hiyo. Lakini pia kwa upande wa stafu pia ni bahati ambayo ya kipekee kwamba mashine hii sisi wote ambao ni stafu wa gereza Same tumepata bahati ya kujifunza mashine hii na kuweza kuoperate.
Wilaya ya Same, hasa Same mjini, kuna changamoto ya mchwa inayodhoofisha bidhaa za mbao kama vile madirisha na milango, kunakochagiza gereza hili kuja na suluhisho la ubunifu wa miradi ya madirisha ya chuma.
Sasa tukaamua kubuni madirisha ambayo yatakabiliana na ile changamoto ya Wale wadudu. Kwa hiyo tumeanza na madirisha haya kwa ajili ya nyumba zetu za stafu, askari na maafisa wa gereza Same. Lakini baadaye tunatarajia kwamba mradi huu sasa uwe endelevu kwa jamii ambayo inatuzunguka. Iwe ni soko kubwa kwa ajili ya mahitaji ya watu ambao wanahitaji huu mradi.
Kiwanda kinahusika na masuala mazima ya uungaji vyuma na uchomeleaji. Pia kuna kazi ambayo tayari tumekwisha kuianza kwa ajili ya makazi ya askari. Hii yote tunafanya kwa ajili ya kuiunga mkono serikali na kujaribu kupunguza gharama za matumizi kwa serikali. Kwa sababu kazi kama hii angeweza kupewa fundi wa nje, basi tungetumia gharama kubwa sana. Ila kwa kuwa sisi askari tupo, tumekwenda shule, tunajifunza hizi kazi, tunafanya kuokoa gharama na matumizi ya serikali.
Gereza la Same lina miradi kadhaa ambayo ipo katika hatua za ukamilikaji ili zianze kuzalisha, kama vile kiwanda cha mikate, lakini pia ujenzi wa gereza la wanawake.
Tumejenga gereza hili kutoka gereza dogo finyu. Tumeamua kubuni gereza jipya kujenga kutokana na vyanzo vyetu kwa intention zifuatazo. Kwanza, tuna ofisi kubwa ya mkuu wa gereza la wanawake Same, mabweni mawili makubwa kwa ajili ya wafungwa. Tuna kiwanda mle ndani. Gereza hili limefikia asilimia kama 95, sababu mpaka hapa ilipofika tumebakiza vitu kama vioo, kuweka tiles, kila kitu.
Kwa sasa tumeona ni vyema tujenge kituo cha afya kipya ambacho kitakuwa na uwezo wa kuaccommodate jamii ambayo inatuzunguka. Awali tulikuwa na kituo ambacho kidogo kilikuwa hakina room za kutosha za kuweza kutoa huduma bora kwa jamii yetu.
Nje na kazi yangu muhimu ya ulindaji wa wafungwa na mahabusu pamoja na kurekebisha tabia zao, nina taaluma ya ualimu na ninahusika na kufundisha kituo kidogo cha kulelea watoto wadogo mchana katika eneo hili la gereza. Na katika kituo hichi tunachukua watoto wa nje ya kambi pamoja na ndani ya kambi. Tumeamua kufanya huduma hiyo kwa sababu katika eneo tulilotuzunguka shule hii iko karibu na makazi ya watu. Kwa hiyo inakuwa ni faida kubwa kwa watu wa nje na ndani ya kambi yetu. Na katika kituo hichi tunachukua watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 6. Na kwa sasa nina wanafunzi 45.
Katika mwendelezo wa kipindi cha Kazi Iendelee kutoka kwenye miradi ya ubunifu ya Jeshi la Magereza, tutakuwa katika gereza la Karanga lililopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, napo yapo mengi.